Viongozi wa upinzani wamekuwa na ziara yao maeneo ya magharibi, na hivyo leo walipokuwa katika ziara yao waliweza kufika eneo linaloitwa Chwele, na hapo walivamiwa na vijana ambao wamejihami, isijulikane ni kina nani. Vijana hao inasemekana wametumwa na viongozi ambao wanafanya kazi na serikali. Maswali ni je, vijana hawa mbona wanatumika kisiasa vibaya na ni kwa nini wanavuruga viongozi wa upinzani? Ni hali ya mshika mshika katika maeneo mengine kama Mlima Kenya, kwa sababu wanasema kwamba viongozi wanaenda kuzuru mji huo na wasumbuliwi. Iweje mtu kutoka Mlima Kenya akienda kuzuru maeneo ya magharibi anasumbuliwa? Ngoja. Sasa hili ni jambo ambalo linasikitisha sana kuona viongozi wa upinzani wakivurugwa bila sababu kutolewa. Naam. Hivi leo tunaona vijana waliweza kujumuika katika makongamano yao na wakaelewana, akasema kwamba wataendelea kusaidia upinzani ili kupata uungwaji mkono katika eneo la magharibi. Na viongozi wanaounga mambo haya ni kama Mheshimiwa Fred Matiang'i, Mheshimiwa Stephen Kalonzo, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Cleophas Malala na wengine wengi. Na viongozi hawa wanaungana na kiongozi wa magharibi anayejulikana kama Natembeya, Gavana Natembeya. Hao wameshikana mkono na wanasema kwamba wanataka wafanye kazi kwa dhati na wahakikishe kwamba hii serikali wanaitoa katika mamlaka. Na jambo hata kama sipendi Rigathi Gachagua, si vizuri mheshimiwa kuvamiwa akizuru maeneo mengine. Ni jambo la kukemewa na vijana hawafai kutumika kisiasa hivyo, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kutembea maeneo yote katika nchi ya Kenya. Na vijana tukiendelea kutumika kuwavuruga viongozi wengine, basi tutabaki kudunisha umuhimu wetu katika nchi ya Kenya na nafasi yetu katika nchi hii. Nchi hii inahitaji vijana, na vijana wakishikana, basi tutasonga pamoja. Kinachosikitisha hapa ni kwamba viongozi wa upinzani walivamiwa. Je, nani alituma wa